Wavuvi katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara wametakiwa kuacha kutumia nyavu zenye matundu madogo maarufu kama kokoro na badala yake watumie zana ambazo zinakubalika kisheria. Akizungumzia hali ya uvuvi haramu baada ya kukamata nyavu 7 katika kijiji cha Sinde katika halmashauri hiyo, Kaimu afisa uvuvi Hassan Libwala amesema wavuvi wanapaswa kutumia nyavu ambazo zinakubalika kisheria ili kuweza kulinda mazingira na usalama wa viumbe wa baharini.
Uvuvi huu kuna maeneo yamekithiri sana baada ya wavuvi kuacha uvuvi wa kutumia baruti, sasa hivi wakajiingiza kwenye uvuvi wa kokoro. Wasamaria wema walikuja kutoa taarifa kuhusiana na uvuvi wa kokoro katika maeneo ya Sinde. Idara ya uvuvi kwa kushirikiana na halmashauri pamoja na wasaidizi wetu ambao ni NGO WWF waliamua kuandaa doria fupi tu ndogo ya siku moja kwa ajili ya kutokomeza uvuvi haramu wa kutumia kokoro. Ndipo tuliposhirikiana na polisi, MCS, idara ya uvuvi halmashauri na idara ya uvuvi ya manispaa, kwa pamoja tukaenda kuvamia maeneo husika na tukakamata nyavu 7 za kokoro. Hata hivyo, kulingana na ufinyu wa bajeti, kuna nyavu nyingi ambazo tumeziacha, zipo zaidi ya kokoro 15.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Mmanda amesema hadi sasa wamefanikiwa kuwakamata watu 70 kwa tuhuma za uvuvi haramu na wamewaweka chini ya uangalizi maalum.
Kwa sasa hivi tuna watu yapata 70 ambao wako chini ya uangalizi. Kuna walioko chini ya uangalizi miaka 2 na wengine mwaka mmoja. Na katika uangalizi huu maana yake ni nini? Ni kwamba hawapaswi kutoka nje ya Mtwara bila ruhusa ya OCCID. Na wanapaswa kuripoti polisi kila mwezi mara moja. Hawapaswi kufanya kosa lolote la jinai na wanapaswa kuwa na mwenendo mzuri katika jamii. Sasa tuna watu ambao tayari wameshafikisha yapata 70 wako chini ya zoezi hilo, na kwa kiasi kikubwa wale waliokuwa wanashiriki kwenye uvuvi na uuzaji wa vilipuzi. Ndio maana utakuta kwamba suala zima la milipuko na kelele zile za milipuko baharini hapa mjini hazisikiki tena.
Kutokana na kushamiri kwa uvuvi haramu katika vitongoji vya Namela na Sinde, wilaya Mtwara imefanya kampeni maalum ya mwezi mmoja kuwasaka wavuvi ambao wanatumia zana zilizopigwa marufuku.